Our tense number 5, nyakati yetu namba 5, simple past tense, wakati uliopita wa kawaida. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nili, right? Jinsi ya kusema nilifanya kitu fulani. Nilikula, nilisema, niliimba, nilimuona, right? So this one is the passive form, mfumo wa maelezo. Tutakuwa na kuangalia mfumo wa negative form, mfumo wa hali ya kukataa au kukanusha. So now this one is statement form, mfumo wa maelezo, jinsi ya kusema nilimuona, nilifanya kitu fulani. And this one is how to build a question, jinsi ya kutengeneza maswali. So kama unataka kusema nilifanya kitu fulani, nilimuona, nilisema, use this way, right? Katika mfumo wa maelezo tuna start with the personal pronouns or noun. Tunaanza na personal pronouns, kiwakilishi nafsi, or noun au jina. Unaweza ukaanza na jina la mtu au kiwakilishi. Juma, Asha, Tom, Pop, Hassan, Mohamed, Mage. Au unaweza kutumia I, you, we, or they. I, you, we, they, he, she or it, right? Means after personal pronouns or noun, baada ya kiwakilishi au jina tunachukua kitendo katika passive verb, right? Passive verb, this one here. So we say I joined, nilijiunga. We took, tulichukua. They went, walienda. He joined, alijiunga. It took, kilichukua. So very simple way to say nilifanya kitu fulani, njia rahisi sana kama unavyoona. Tunaanza na personal pronouns, then tunachukua kitendo katika hali ya past verb, tunakuwa tumekamilisha jinsi ya kusema nilifanya kitu fulani. Right together? I saw, I learned, I joined.